Karibu kwenye channel yetu hii pendwa, usisahau kusubscribe hapo na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapoziweka katika mtandao wetu huu. Leo tunaenda kuangalia matatizo ya pampu aina ya Shimge. Pampu hii kama tunavyoona hapa, hii ni mpya na haijafanya kazi, kwa maana imewekwa tu kisimani. Baada ya hapo wakaona haifanyi kazi, tumeletewa hapa ofisini kwetu, kwa tunaenda kuiangalia ina changamoto gani na nini kimesababisha isifanye kazi pampu hii mpya. Kwanza tutaenda kuifungua sababu tumeingizia umeme, tunaona haizunguki. Kwa tutaenda kuifungua chini kwenye umbrella ili tuweze kugundua nini kimetokea.
Igeuze watu fungue chini. Chukua size 13. Unaingiza humu, unafungua humu. Alafu ya T ile T mbona inaingia tu humu.
Baada ya kuifungua tumegundua imejaa mchanga mwingi kama unavyoona hapa, na hii pia ndio sababu iliyofanya ishindwe kufanya kazi, kwa maana hawakuzingatia ufungaji sahihi wa pampu hii, na ndio maana ikapelekea hilo tatizo.
Lakini ilikaa kisimani nani kuitoa mchanga wote. Kwanza picha.
Hivyo basi tutairekebisha, zeni tutamshauri namna gani ya kuifunga ili isirudie hii shida, kwa sababu hii ni mpya. Kwa na mara nyingine unaweza ukanunua dukani na watu wasikuelewe wauza duka, kwa sababu huu ni uzembe ambao umefanya wewe kama mmiliki wa hii pampu baada ya kuinunua dukani.
Kale kadogo kale. Kale kampya. Hapo sasa nani igeuze hivi washi.
Hivyo basi njia gani sahihi ya kufunga?
Igeuze hivi, igeuze. Ah. Ah, nani soketi ya?
Inatakiwa kwenye kisima utakavyoitumbukiza hii pampu yako ili isivute huu mchanga kama ilivyo hapa.
Eh. Ingiza. Mchanga unaweza ukauka
Ukishaitumbukiza pampu yako, basi itakulazimu uinue juu angalau, ikishafika chini uinue juu angalau futi 1 au futi 2 ili isikalie chini kabisa kwenye mchanga.
piga kwenye maji.
Hapo utaweza kuinusuru hii pampu yako.
Toa hapo.
Kwa hiyo tutamshauri mteja wetu, nadhani tatizo halitulijirudia tena na itaenda kufanya kazi vizuri.
Weka. Kwanza mwenyewe inaanza kama nani?
Kwa hiyo asanteni sana na tunawakaribisha sana, msisahau kusubscribe hapo, na kama una chochote tuandikie hapo sehemu ya comment.
Baada ya kwanza kwenyewe inaanza kusinzia sana. Kwa sasa.